Ni Jumatatu tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2016. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwa taarifa za KTN Leo. Jina langu ni Mary Kilobi na mtangazaji wa ishara ni William Sila. Mtazamaji, kama ilivyoada kila Jumatatu tunaangazia masuala ya elimu, na katika kurunzi la Jumatatu hii leo tunazungumzia kubanduliwa kwa baraza la mitihani nchini KNEC. Je, mtazamaji, unaunga mkono hatua hiyo ya kubanduliwa kwa baraza la mitihani nchini KNEC? Waweza kutuma maoni yako kupitia nambari 22155 na tutaweza kuyasoma maoni yako, ama kama ni maswali tunaye Profesa Chacha Nyaigotti akiwa ni mhadhiri na vilevile Andrew Watuha akiwa ni mwalimu wa shule ya upili ya Aga Khan na vilevile mhadhiri wa chuo kikuu cha Multimedia. Mtazamaji, haya yote ni baadaye, lakini kwa sasa tuangazie taarifa ambazo tumekuandalia. Mjadala kuhusu kubanduliwa kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka unazidi kupamba moto, huku wanasiasa kutoka pande tofauti wakiunga ama kupinga hoja hiyo. Waziri wa Ugatuzi Mwangi Kiunjuri amewataka wale wanaoshinikiza IEBC kubanduliwa kuzingatia katiba, huku wanasiasa wengine wakisema kuwa IEBC imeshindwa kazi. Mwanahabari wetu Jeff Kirui anatathmini hali hiyo.
Shinikizo za kubanduliwa kwa tume ya IEBC zinaendelea kupata kasi, baadhi ya wanasiasa wakidai kutoridhika na utendakazi wake. Lakini waziri wa ugatuzi Mwangi Kiunjuri amesimama kidete na tume hiyo, akitaka wakosoaji wake kuzingatia taratibu za katiba wanapojaribu kuisukuma nje tume kwa zile anavyodai kuwa sababu za ubinafsi.
Kwa hivyo watu wasianze kutisha tisha ati sijui hatutaki IEBC, hatutaenda kwa uchaguzi. Sasa ukisema hutaenda kwa uchaguzi, kwani lazima yeye ndiye mwenyewe unachagua wala anaenda kusimamia uchaguzi?
Mpango wa CORD wa Okoa Kenya uliofeli umezidi kuchochea shinikizo hizo, huku wadau wa CORD wakielezea kutokuwa na imani nayo na hata kutishia kususia uchaguzi mkuu ujao. Aidha, takwimu zilizotolewa Jumapili na shirika la Infotrack zimevuruga hali hata zaidi kwa kuashiria kuwa asilimia 50.4 ya Wakenya hawaridhiki na uchapakazi wa tume ya Issack Hassan.
Hii yatuashiria wazi kuwa hakuna usimamizi mwema katika zile tume za uchaguzi.
His time is up. The hour has come for Hassan to go.
Wakati walisema Wetangula ni sawa, walisema IEBC ni mzuri. Wakati walishinda Malindi by election, wanasema IEBC ni mzuri. Wakati wewe umechagua, umeenda kuokota signature ya fake na umeambiwa hii signature yako si sawa, wanasema hapana, referee aende.
Kama chama tunasema kwamba tunaungana na Wakenya wengine ambao wanasema hiyo IEBC ivunjiliwe mbali.
Lakini licha ya shinikizo hizo, mwenyekiti wa IEBC Issack Hassan ameshikilia msimamo kwamba tume hiyo ina wajibu kuongoza uchaguzi mkuu ujao.
Those who are unhappy should go to court and challenge the election results.
Kwa vyovyote vile, idadi kubwa ya Wakenya inafuatilia utendakazi wa IEBC kwa msingi kuwa inakabiliwa na upinzani kutoka pande zote za siasa. Jeff Kirui, KTN News.
Je, unapoalikwa katika ikulu kushiriki mlo na rais, unahisi vipi? Ndio hali iliyopata baadhi ya wanafunzi wa shule ya wasichana ya Loreto Msongari hapa Nairobi, ambao walikula na kunywa na Rais Uhuru Kenyatta na mke wake. Paul Nabiswa anaarifu.
Wakenya na dunia nzima walipokuwa katika shamra shamra za Pasaka, wanafunzi wa shule ya upili ya Loreto Msongari hapa Nairobi walikanyaga ardhi ya Ikulu kwa mwaliko wa Rais Uhuru Kenyatta na mama wa taifa Margaret Kenyatta. Na vijana wenye damu changa wakapata fursa kusema mawili matatu na mwenyeji wao kama watu wa elimu moja wakiwa chini ya mwavuli wa furaha. Si hayo tu, wapo waliopata zawadi ya moja kwa moja kutoka kwa Rais Kenyatta wakahisi wametimiza ndoto. Na ukafika wakati wa ushauri wa rais, kwanza akiangazia umuhimu wa uongozi wa wanawake nchini.
And as we move forward, girls are going to begin playing a much greater role in the leadership agenda of this country. As we sit and here today, even if you look at our schools in some good number of counties, there are actually more girls today in high school than there are boys in certain counties.
Si hayo tu, aliwataka wawe wakakamavu hata zaidi.
There is potential lying here. Maybe there's a future president sitting in here somewhere. Yeah? Yeah?
Kwa wakati mmoja wanafunzi hao wakapata ladha ya uongozi kamili, wengine wakiruhusiwa kuketi kwenye kiti cha rais, wakachukua hatamu dhahania kwa muda na wakatawala ukumbi.
Where we sign bills that come from Parliament.
Baadaye mwenyeji wao akawaaga baada ya kupumua hewa safi ya Ikulu na mapokezi ambayo kwa kiwango chao ni jambo nadra kama pembe za punda. Paul Nabiswa, KTN News.
Paul Nabiswa ashasema ati ni fursa ambayo ni nadra sana kama pembe za punda. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi ametoa wito kwa viongozi humu nchini kutoa hoja ambazo zinajenga taifa badala ya kujihusisha pakubwa na mzozo wa mara kwa mara ambao unalirejesha taifa nyuma kiuchumi na hata kimaendeleo. Akizungumza katika kanisa la Kaproret African Inland huko Bomet, aliwatakia heri ya Pasaka wa Kenya. Moi aliitaka serikali kuwekeza zaidi kwa vijana ambao ni viongozi watarajiwa.
Nataka niwaambie viongozi wote wawe na mawazo ya kujenga, si mawazo ya kuzungumza tu mambo ovyo ovyo, lakini wale ambao wanawaza kujenga maisha ya watoto hawa.
Na mtazamaji, ni wakati wa mapumziko mafupi. Baada ya mapumziko, mtazamaji, wakati wa pili wa taarifa zetu za KTN Leo. Hii leo tunaangazia masuala ya elimu ikiwa ni Jumatatu, na hii leo tunazungumzia kubanduliwa kwa baraza la mitihani nchini KNEC, na nakuuliza iwapo unaunga mkono hatua hiyo. Mtazamaji, waweza kutuma maoni kwa nambari 22155 na kisha tukianza majadiliano naye Profesa Chacha Nyaigotti naye Andrew Watuha ambaye ni mwalimu na vilevile mhadhiri, tutaweza kujibu baadhi ya maswali yako na vilevile kusoma maoni yako. Lakini kwa sasa tupate kamusi ya leo. Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za KTN Leo. Joto jingi linaloshuhudiwa humu nchini limesababisha baadhi ya wanafunzi katika kaunti ya Garissa kukosa masomo kuanzia saa za dhuhuri. Baadhi ya wanafunzi tuliozungumza nao walisema sababu kuu ni kutostahimili joto jingi. Vipo visa vingi vya watu kuzirahi na vilevile kukimbizwa hospitalini kama anavyoripoti mwanahabari wetu Hamza Yusuf.
Majira ya saa 6 ndani ya madarasa, wanafunzi wanachukua muda mwingi kupunguza joto mwilini. Ndiyo hali tuliyokumbana nayo katika shule ya msingi ya Jaribu hapa Garissa, baadhi yao wakichagua usingizi kusahau hali hii.
Kwanza mwalimu akiingia kwa klasi huwa kunakuanga na joto na watoto wengi wanasweti pamoja na walimu.
Farida Nelson ni mwanafunzi wa darasa la 8 ambaye yumo katika dhiki hii ya joto.
Vijana wao hutoa shati, ilhali sisi twajipepeta kwa hizi hijabu zetu. Sasa wakati mwingine kama sisi wasichana pia huwa tunakuwa na changamoto kuu, kwani wakati mwingine hatuwezi kuweza kusikiza mwalimu vizuri, joto yatutatiza.
Mwalimu wake amelazimika kuvaa nguo nyepesi inayojulikana dira kwa minajili ya kupata angalabu hewa akiwa darasani.
Kuna heat rash ya hali ya juu. Ukiniangalia kama mimi mkono na sehemu zingine zimejaa heat rash kwa sababu ya joto.
Hali hii ya muda imeibua hisia kali kutoka viongozi na walimu.
Tunawaambia walimu ama County Director of Education hapa Garissa, kama wanaweza kukaa na board ya education, County Board Education, wakae waone vile watoto wanaweza someshwa asubuhi.
In that case, they will be losing a lot of valuable time which they will have used for other activities.
Majira ya saa 6 jua likiwa utosoni, wanafunzi wengi hawarejei madarasani kwa kuwa eneo hili ni joto sana na hamna maji katika shule nyingi hapa Garissa. Kuna madai ya vifo vinavyoshukiwa kusababisha na hali ya hewa. Kwa njia ya simu, Marian Daira anayeshughulikia masuala ya afya katika kaunti ya Mandera Amesema kisa cha hivi punde kiliathiri wagonjwa.
So talking about death of people, yes, people have died, especially people who had some underlying health issues before, like blood pressure, that is hypertension, blood sugar, and other health problems. But it's not something that I can confirm that actually it's heat related, but doctors have suspected that.
Athari za joto zimewafanya wengi kudhania suluhu sasa ni kutafuta msaada wa Mwenyezi Mungu, kwani pameharibika mambo Garissa na maeneo jirani.
Ingawa baadhi ya viongozi na wasimamizi wa masuala ya kielimu bado hawajafikiana kuhusiana na suala nzima la wanafunzi kutorejea madarasani kuanzia mida ya saa 7, ipo haja ya mazungumzo haya kufua dafu, kwani wanafunzi bila shaka wanabeba mzigo na unahitaji wa kuutua. Hamza Yusuf, KTN Leo, Masalani, Garissa.
Na mtazamaji, hii leo kwenye makala yetu ya kila Jumatatu ya elimu na taaluma tunaangazia jinsi wizi wa mtihani huchangia pakubwa katika kulemaza viwango vya elimu humu nchini. Na haya yamejiri huku wadau katika idara ya elimu wakinyoshea vidole vya lawama kwa kuenea kwa uozo huo. Elvis Kosgei anaarifu.
We must have a clear roadmap on how to deal with those who undermine our education sector through shortcuts and cheating.
Ni kauli ambazo zilionekana kuzingatiwa baada ya bodi ya mtihani KNEC kuvunjwa na Waziri Dr. Fred Matiang'i, huku maafisa wakuu wa KNEC wakidaiwa kusimamishwa na baadhi kukamatwa kwa tuhuma za kushiriki wizi wa mtihani wa kitaifa. Wengi walihisi kwamba ugonjwa umepata tiba.
His Excellency the President has appointed Professor George Magoha, the former Vice Chancellor of the University of Nairobi, as the new chairperson of the board of the Kenya National Examinations Council.
We have damaged the future of over 5,000 kids. People who are looking forward for a bright future, their education future has been destroyed.
Madai ya mabwana hawa yanaibua maswali ya jinsi wanafunzi huchunguzwa kokote kunakoweza kufikika, hali kadhalika kushikiwa mtutu wa bunduki kila wanapofanya mtihani. Wengi hudhani kwamba wizi huo huo umedhibitiwa. Kuu zaidi ni kwa maafisa hujihami kiasi cha haja kana kwamba wanalilinda taifa dhidi ya magaidi, lakini kumbe ni mchezo wa kumlaumu njiwa, ila mwewe tayari amemchukua kifaranga. Ni uozo ambao wadau katika taasisi za elimu wamedai upo na umekuwepo kwa muda mrefu.
Students don't set exams, they don't distribute exams, they don't secure exams. Hiyo ni kazi ya exam council.
Those behind exam cheating know themselves and they should desist from destroying the lives of others.
Je, mchakato wa kumaliza wizi wa mtihani hufuata vigezo gani?
Kenya National Examination Council is the prime suspect as far as this leakage is concerned.
Tulipita kwa kiwango kingine ambacho si cha kawaida.
Huku watahiniwa wapatao 5,000 wakisalia bila matokeo yao na maafisa wachache kuangukiwa na shoka la Matiang'i. Imedhihirika kupitia barua kutoka kwa Wizara ya Elimu kwa uozo huu umekita mizizi yake pakubwa katika bodi ya walimu.
KNEC has got very fundamental systemic challenges. Some of them have existed for a long time. They have almost become cultural.
Baadhi wanadai uozo huu ndicho chanzo cha kuathiri pakubwa viwango vya elimu kiasi cha kuathiri wanafunzi kufanikisha taaluma yao. Elvis Kosgei kwenye makala ya elimu na taaluma.
Taarifa za michezo. Timu ya Kenya ambayo ilishiriki mashindano ya mbio za kilomita 21 mjini Cardiff ilirejea nchini hii leo huku Wakenya wakijitokeza kuilaki timu hiyo katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Washindi hao walidokeza kuridhika na matokeo yao kwenye mashindano hayo na kwa sasa wanalenga kushiriki mashindano ya Olimpiki.
Baada ya kupata ushindi kwenye mashindano ya dunia ya mbio za masafa marefu za kilomita 21 mjini Cardiff, mabingwa wa humu nchini walirejea hii leo huku Wakenya wakijitokeza kuwalaki.
Mshindi wa mbio za kinadada Peres Jepchirchir alidokeza kuridhishwa kwake kwa kutoa taji hilo licha ya hali ya anga kutoridhisha. Jepchirchir aliwashangaza wengi kwa kutoa ushindi baada ya kuandikisha muda wa saa 1 dakika 7 sekunde 31.
Mbio zilikuwa mzuri, tunafurahia na tunashukuru Mungu kwa ushindi ambao ametupa na uongozi. So we decide to work as a team, then the final kilometer maybe we accelerate, tuone mwenye gold ni nani. Ndivyo.
Macho yote alikuwa akiangazia Cynthia Limo kwenye mbio hizo ambaye alikuwa ameandikisha muda bora duniani kabla ya mashindano hayo. Licha ya kumaliza wa pili, Limo analenga kuwakilisha Kenya katika mashindano ya Olimpiki.
Ninashukuru kwa mwenzangu kuwa mshindi, ni furaha yangu pia, kwa sababu pia nami nimeweza kuja na medal ya silver na yeye akaibuka ushindi ya gold.
This is an achievement for winning 2 medals in a world championship, major championship. That's a great thing. So I'm happy. I have no complaints. I'm happy with that.
Washindi kwenye mbio za wanaume Geoffrey Kamworor na Bedan Karoki hawakupata kusafiri na wenzao baada ya kusafiri kwenda nchini Uholanzi. Maafisa wa timu ya Kenya walidokeza kufurahishwa na matokeo ya timu yao na wanatarajia wanariadha hao kuridhisha katika mashindano ya Olimpiki mwezi Agosti.
Cardiff was not pleasing. It was raining, very cold and windy, but our athletes did the best.
I'm very proud, full of joy, because my fellow Kenyan men and women, they have made me proud. I can see that I really set a pace and they are really following it up.
Kenya iliorodheshwa kama timu bora kwenye mashindano hayo, huku kinadada wakipata kushinda nafasi za kwanza tatu kwa mara ya pili mtawalia. Robinson Okinyi, KTN Michezo.
Smoothens and brightens dull-looking skin, plus leaves you with a unique, fresh, masculine scent. Vestman, the ultimate men's body lotion. Vestman, be your own man.
Na mtazamaji, asante sana kwa kuungana nasi katika awamu ya kwanza ya taarifa zetu za KTN Leo, na upande wa pili wa studio kwenye KTN News, mtazamaji, tutaendeleza mjadala kuhusu masuala ya elimu. Hii leo tunaangazia kubanduliwa kwa baraza la mitihani nchini KNEC ambako kulifanyika hivi majuzi. Mtazamaji, hii leo ninaye Profesa Chacha Nyaigotti ambaye ni mhadhiri na vilevile ninaye Andrew Watuha ambaye ni mwalimu wa shule ya upili ya Aga Khan na vilevile mhadhiri wa chuo kikuu cha Multimedia. Waweza kujumuika katika mjadala wetu kwa kutuma maoni yako ama maswali kwenye nambari 22155. Basi tukutane upande wa pili wa studio kwenye KTN News. Jina langu ni Mary Kilobi.